La Daily Nation. Hapo kwenye ukurasa wa kwanza kuna picha ya vigogo wa kisiasa nchini: Raila Odinga ODM, Kalonzo Musyoka Wiper, Musalia Mudavadi ANC, Moses Wetangula Ford Kenya na Gideon Moi wa KANU. Wamefanya nini? Inasemekana kwamba muda unayoyoma na hawajijui bado kama watapambana na Ruto. Yaani Ruto yuko huko upande anaangalia tu ni nani bring on. Wanasema Ruto anaendelea tu na hawa wanaendelea story. Siasa za Kenya. It's almost one year to go, lakini hawa hawajajua. Wale wako One Kenya Alliance hawajui ni nani atapeperusha bendera. Baba bado anasema I will tell you, I will tell you. Ruto ameenda, anaangalia nyuma, anasema nani si akuje. Ukurasa ni wa 4, soma the full story. Je, watapata wa kupambana na Ruto? Yani so far it's clear Ruto yuko kwenye race, but hawa hawajaamua ni nani. Haya ni mazungumzo ya Daily Nation. Najua wanaopenda siasa wataangazia sana, watasoma sana hapo. Lakini twende mkoa wa Magharibi, twende kaunti ya Vihiga. Did you know kuna wale unwanted children of Vihiga? Kuna watoto ambao hawahitajiki katika jamii. It is believed in Western Kenya that a child born of incest brings curses to the community, such as mental problems and infertility. As such, the innocent babies are rejected at birth and condemned to death. This is done to supposedly cleanse the village, a ritual steeped in tradition. Yaani kuna utamaduni huko Vihiga, mtoto hurusua, yani wanaitwa rusua. Kuna watoto wanadhaniwa wa visirani, mfano mtoto umezaa na ndugu yako na dada yako, yani katika mazingira ambayo siyofaa, eti hao ni watoto ambao wanafaa kuuawa, kutupwa huko Vihiga. Soma mengi kuhusu itikadi hizo za Vihiga za Maragoli, ukurasa ni wa 3. Yale ambayo tutajadili kwenye mjadala wa JamboKenya pia yameangaziwa na gazeti la Daily Nation. Surviving rising cost of living in today's Kenya. Kupanda kwa gharama ya maisha kumeathiri Wakenya wengi, vyakula vimepanda bei, Mkenya kujikimu balaa. Soma mengi ukurasa wa 6 gazeti la Daily Nation. Nitataka kujua maoni yako, kuchangia kupitia kwa simu za moja kwa moja, namna ambavyo kupanda kwa gharama ya maisha kumekuathiri wewe kama Mkenya. Standard. DP tactics put Raila Uhuru in tight spot. Yaani kama kuna mtu anawakosesha usingizi Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga ni mtu anaitwa DP Ruto. Hawajui waanzie wapi, wafanye nini, na yeye anaendelea na yeye anasonga. Ukurasa wa 6. President's casual approach in dealing with Ruto's political resurgence in Mount Kenya and differences among party leaders within NASA coalition seem to be working in the DP's favor as next poll draw close. Haya tumeangazia kwamba wanapozidi wananasa kusema hawezi wakaungana, DP anasonga tu. Wakati ambapo rais yeye anaona huyu haendi mahali, DP anaenda kupenya, anaendelea kupenya Central Kenya. Ni kweli? Ukurasa wa 6, soma mengi. Magoha to do away with high schools. Education CSA, it will be impossible to abolish the 4,000 boarding schools at a go, but the government will adopt a policy that will see new institutions are day schools. Kwamba tuta concentrate more with day schools badala ya boarding schools. Wazazi mnasemaje? Ukurasa wa 12 gazeti la The Standard. Magoha anasema mambo ya boarding schools yanafaa yafutiliwe mbali, tuwe na day schools Kenya hii. Ukurasa ni wa 12 The Standard. Napomalizia kuangazia gazeti la The Standard, Jubilee to challenge Kiambaa poll results. Ruling party claims results was manipulated to favor UDA candidate John Njuguna, who defeated his closest rival Kariri Njama of Jubilee by 510 votes. Kwamba Jubilee wanasema wanaenda mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi mdogo wa Kiambaa.
Ukurasa wa 5.